Ni chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia. Ni chuo mama hapa nyumbani, Mlimani tunakupenda Mlimani.
Mimi naitwa Dr. Tumsifu Eli, natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Shule Kuu ya Biashara, na mimi ni mmojawapo wa watafiti na walimu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hapa leo ninawakilisha mradi ambao tumeuandikia na tukapata fedha kutoka kwa wafadhili ambao unahusiana na Sustainable Resource Management in Food and Supply Chain. Na huu mradi ni wa muda wa miaka 5, na malengo makubwa ya huu mradi ni kama nilivyoelezea kwamba kwa jina lake pekee ni kwamba tunaangalia matumizi endelevu na biashara yakiendana na biashara, hasa usafirishaji, uhifadhi wa mazao ya chakula kutoka kwa mkulima hadi kwa mlaji kwa jinsi endelevu ambayo itatufaidia katika kizazi hiki cha sasa na vizazi vijavyo. Kama mnavyojua, dunia sasa hivi inaangalia sana masuala ya matumizi endelevu ya rasilimali. Sasa sisi kama Shule Kuu ya Biashara tumeandaa mradi na malengo hayo yatatimizwa kwa vitu vitatu vikubwa. Cha kwanza, tunategemea kutrain, kuwafundisha au kutrain katika PhD level, degree ya uzamivu wanafunzi sita, at least sita kwa miaka 5 watakaopata PhD katika maeneo hayo ya matumizi na matumizi endelevu ya rasilimali na especially rasilimali ya chakula, na wanafunzi si chini ya 48 katika masters level watakuwa trained katika maeneo hayo hayo. Lakini hii training yetu ni unique kidogo, ina uniqueness. Kwanza watafaidi wale wanafunzi watafaidi mafunzo ya wataalamu waliobobea katika maeneo hayo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Naitwa Dr.
Kwanza ni ghali na watumiaji waliotumia kwa muda mrefu wanapata madhara.
Margaret Samiji, mhariri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya fizikia.
Yaani anapata relief labda dakika 3, akienda kidogo akitumia, kuna jinsi ambavyo anapika mpaka anakuwa sasa wenzetu mfano nchi zilizoendelea kama Marekani wana uwezo pia wa kuweka kwenye hii sehemu ya ubongo wa mbele ambapo ndo hii kemikali inakuja kufanyika, alafu inakuwa command kwa kitu kama wanawekea kitu kama cha umeme, kama kitu kama ni electrodes zinawekwa kwenye ubongo, kwa hiyo zinakuwa zinaenda kustimulate sehemu ambayo inasaidia sasa kukumbuka zamani, lakini bado ni ghali na sio wote wanaweza.
Projekti yetu au mradi huu umefadhiliwa na Tume ya Sayansi na Teknolojia ambayo ni inashughulikia tafiti karibu zote katika nchi yetu hii. Huu mradi unahusu kupika kutumia mionzi ya jua. Kwa nini tumeamua kuandika tukapata mradi huu?
Na kwa hiyo imekuwa changamoto sana bado.
Kwa sababu jua tumepewa na Mungu la bure,
Na umri, jinsi unavyoendelea kukua, yani kuongezeka umri.
na hili jua linaweza kutumika katika njia mbalimbali. Kwa hiyo katika kitengo chetu cha Solar Energy tuna mradi ambao unafanya kazi kuifikia jamii.
Unajua kwa nini tunapata hiyo kusahau na kupata ya magonjwa kama haya? Ni kwamba sayansi au kibiolojia,
Mmojawapo ni huu ambao tunatengeneza jiko moja zuri sana sanifu kwa kupikia kutumia mionzi ya jua.
seli za ubongo jinsi unavyoendelea kuongezeka umri zinaendelea kufa, alafu hazizalishi nyingine mpya, ni ndio mfumo ulivyo.
Hili jiko linafanya kazi wakati jua linawaka,
Ni chache sana na zinaendelea, ikifika umri fulani hata kabisa.
na linaweza kupika vyakula kama ugali, maharage, kupika wali, kupika makande, ukachemsha maji, ukakaanga mayai, hata chips unaweza ukakaanga kupitia jiko.
Sasa lakini kwenye ngozi yako mfano au kwenye damu, kila siku kunatengeneza seli mpya. Ndio maana ukikata hapa kama ni mzee, ukikata ngozi baada ya muda inanyuka, inanyooka kovu, maisha yanaendelea. Lakini haitoki seli za ubongo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inarushwa sana, lakini bahati mbaya sasa saa ingine sasa hivi tunakutana na hizi unaweza ukavuta tu hewa ya sumu kama jinsi ya sayansi pia unaweza ukavute ile sumu.
Lakini ukiangalia katika uhalisia wake linapunguza sana matumizi ya nishati zingine kama gesi, mkaa.
Mwili wako una nguvu ya kupambana, lakini inategemea pia kiasi gani cha sumu kimeingia mwilini.
Ukiangalia mkaa, miti mingi sana inakatwa na kunakuwa na uharibifu mkubwa sana wa mazingira.
Ikiwa kikubwa basi inazidiwa, inaanza kuua seli zingine Kwa hiyo watu wengi wanapambana wenyewe, wanaweza, lakini sasa watu ambao wametumia pia hizi viuatilifu sana wako kwenye mambo ya kupata haya magonjwa.
Kwa hiyo ukitumia hili jiko unapunguza sana matumizi ya nishati zingine. Na huu mradi tutaupeleka kijijini.
Viuatilifu kwa wanaotumia dawa hizi kwenye mimea, hizi pesticides, wanakuwa exposed sana, wengine hata hawavai zile protective gears, anavuta bila kujua.
Tunatengeneza majiko kama 42 hivi ya kupeleka Isimani. Tumeshaenda tukafanya utafiti kule, jua ni kali sana, na pia wanakijiji wamekubali kupokea hii teknolojia.
Wengi wanapata haya magonjwa, lakini wanapata pia kansa.
Mimi naitwa Dr. Kesi Mtelela, ni mtafiti mmojawapo wa Project hii ambayo inaripoti ugunduzi wa oil seep kule Rukwa Basin kusini magharibi mwa Tanzania. Na hii project inaongozwa na Professor Evelyn Mbede, na huyu ni mwanafunzi wa PhD sasa hivi yuko Aberdeen, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hapa tunaripoti ugunduzi wa oil seep. Oil seep maana yake ni kujitokeza kwa mafuta katika miamba kwenye uso wa dunia yakiwa yametokea chini, lakini yanatokea kwenye miamba ambayo iko exposed kwenye uso wa dunia, na inaashiria kwamba kwenye hii basin kuna a working petroleum system, na hii ni indication ya kwanza, a direct indication ya kwanza ya kuonyesha kwamba kuna working petroleum system. Hii basin imekuwa ikiattract utafiti wa mafuta kwa muda wa miaka mingi sana, na shughuli za kwanza za utafiti wa mafuta kwenye basin hii ulifanyika mwaka 1980 mpaka na 87. Kipindi hicho kulikuwa kuna ugunduzi wa mafuta kusini mwa Sudani kwenye basin zilizopo kusini mwa Sudani, na ule ugunduzi wa mafuta kusini mwa Sudani ulipelekea kuwe na kampeni ya eneo hili lote la Afrika Mashariki na Kati la kutafuta mafuta. Kwa hiyo kampuni mbalimbali za Uingereza zilikuja kusaidia mashirika ya nchi zetu hizi za Afrika Mashariki katika kuendesha utafiti na shughuli za utafiti wa mafuta kwenye basin zetu za Afrika Mashariki.
Hii system ni kwa ajili ya kutuma taarifa pale ambapo gari likipata ajali. Sasa system hii hapa imetengenezwa na component tofauti tofauti. Kuna microcontroller ambayo imeact kama brain ambayo itakuwa inatuma ujumbe kwenye hii hapa microchips ambayo inakuwa na line. Vile vile kuna LCD display ambayo itakuwa inaonyesha kwamba aidha gari liko katika mwendo wa kawaida ambao itakuandikia hapa kwenye LCD display kwamba ni normal vibration au ni abnormal vibration. Ndani ya hii gari pia kuna component ambazo ni accelerometer kwa ajili ya kuangalia kama angle ya gari sio, accelerometer itatuambia. Vile vile kuna vibrational sensor. Hii vibrational sensor ni pale ambapo labda gari yetu ikiwa imecollide, labda head on collision. Kwa hiyo itatuambia, na baada ya hapo LCD display itatuambia kama ni normal vibration au ni abnormal vibration. Baada ya hapo hii microcontroller itacommand kwenda kusend text kwamba ili ujumbe uweze kupata kama gari litakuwa limepata ajali au limepinduka kabisa. Na ujumbe huo utaupata kupitia simu, ambapo sasa ni wewe mwenyewe utaamua ni watu gani waweze kupata ujumbe, labda familia yako au hospitali au kituo cha polisi, ili waweze kukupa msaada wa haraka.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Venance Timothy, ni mhadhiri wa elimu ya fizikia katika idara ya elimu ya saikolojia, mitaala na ufundishaji, Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam, DUCE. Sisi tulikuwa na mradi ambao ulikuwa unahusikana na professional development ya walimu tarajali, pre-service teachers, na mradi wetu ulikuwa ni wa mwaka moja miezi 12. Tulipata fund kutoka COSTECH na ulikuwa kwenye category ya multidisciplinary research project, na mradi wetu ulilenga katika kuimarisha umahiri wa walimu wa sayansi katika ufundishaji wa masomo ya sayansi na hisabati. Shida ambayo tuliona iliyotulekea sisi kufikiria wazo la kufanya huu mradi wa utafiti ilikuwa ni namna ya kutekeleza mtaala mpya ambao ni tunaita competency based curriculum, na tuliona kwamba walimu wengi walikuwa na shida katika kutekeleza ufundishaji wa masomo ya sayansi na hisabati. Kwa hiyo sisi kwenye kikundi chetu cha utafiti tulikuja na wazo La attachment, school attachment. Na hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba tulifikiria kwamba pamoja na kwamba walimu wakiwa kwenye mafunzo, hawa pre-service teachers wanapata nafasi ya kufanya mazoezi ya ufundishaji, teaching practice, mwaka wa kwanza na wakiwa mwaka wa pili. Tukaona sasa kama bado kuna shida inaonekana katika kutekeleza kufundisha mtaala mpya, tukasema kwamba tukichukua fursa ya kuwapeleka mashuleni wakiwa wanamalizia mwaka wao wa tatu wa masomo, kumbe hii fursa ingeweza kuwasaidia wakajifunza vizuri zaidi namna ya kutekeleza huu mtaala mpya.
Kwa jina naitwa Safina Saidi Kibokota, ni msanii mkazi katika idara ya sanaa bunifu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika wiki hii ya utafiti nimepresent project ambayo inaitwa Geometrical Forms Fused with Recycling Material to Create Inspired Furnitures. Nikiwa kama mtafiti nilikuwa inspired na form ambayo kama nilivyoielezea geometrical forms katika ku create designs tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa mimi kwenye huu mradi nilikuwa najaribu kuangalia jinsi gani naweza nikabuni designs za furnitures kwa kutumia forms. Kama mmeona katika hizi bidhaa kuna meza pale. Ile meza imetumia malighafi ya majahazi ambayo yametumika kwa muda mrefu, na kama tunavyojua majahazi huwa yanasafiri kwa muda mrefu sana baharini, na pia yanabeba vitu vingi, watu, bidhaa mbalimbali, lakini mwisho wa siku yakichoka huwa yanakuwa yanawekwa sehemu na yanasahaulika. Kwa hiyo mimi kama msanii, ile pale kwangu mimi ni kama fursa, niona kwamba ni fursa, zile ni materials ambazo naweza nikazitumia katika kuumba vitu mbalimbali zikiwemo kama furnitures, na pia kuipa maisha mengine hizo materials. Mbali na hapo kuna bidhaa za matairi. Kwenye bidhaa za matairi sana sana nitumia umbo la duara kama base ya furnitures. Kuna meza na stuli zake ambazo na zenyewe zimetumia matairi kama malighafi ya kuzalisha hiyo bidhaa. Lakini mbali na hapo pia kuna sanduku, na hili sanduku nilikuwa inspired na umbo la mstatili pia. Mwisho wa siku nikatumia hizo ambazo nazielezea ni hizo malighafi ambazo ni matairi kwa kukavia juu na kufanyia finishing ambayo ni nzuri. Mwisho kabisa natumia chuma chakavu. Na katika kutumia chuma chakavu hapo kuna hii sanamu ya mtu ambaye ni mvuvi, hajakamilika bado, naendelea kufanyia kazi. Inamuonyesha mvuvi amevaa kofia, ni baada ya kuvua. Kwa hiyo akiwa anavua labda anapeleka bidhaa zake sokoni au kwa watu ambao wanahitaji. Amewashikilia samaki kwa kabeba kama mti, na hao samaki wamekobekwa kwenye huu mti.
Nasi tumeshiriki katika maadhimisho haya ya wiki ya ubunifu, na mbele yenu tunaleta aina za miamba ambayo miamba hii ipo kimkakati kabisa kwa ajili ya matumizi ya viwandani. Kwa kuanza, hapa tuna miamba ambayo ni gypsum, ambayo kitaalam tunasema ni miamba ambayo ina carbonates, na hii hutumika kama malighafi kwenye viwanda vya simenti. Kwa miamba hii husagwa na baadaye pamoja na malighafi zingine huchanganywa ili kuweza kutengeneza simenti. Na sisi hii mara nyingi tunaipata katika maeneo ambayo yako pwani. Kwa ujumla tunasema ni carbonate rocks. Lakini hapa tuna miamba mingine ambayo pia nayo hutumika viwandani. Huu nilioshika mkononi hapa ni quartz, lakini pia hii ni feldspar, ambayo hii uchakataji wake ni kwamba huchukuliwa na kwenda kuchongwa katika size ndogo ndogo na baadaye kutengeneza vifaa vya urembo kama cheni, bangili, hereni, lakini pia wengine hutumia kama mapambo ya mezani. Kwa hii hapa ni vitu vyenye thamani ya chini, kwa huchukuliwa na kuchongwa kwa ajili ya kutengeneza urembo hasa kwa wadada, lakini pia kwa mapambo ya mezani.
Karibuni sana kwenye utafiti wetu huu ambao ni utafiti Unaoangalia ubora wa mazingira na kilimo cha mchicha na jinsi mazingira ambayo sio salama yanaanza kusababisha matatizo kwa walaji wa mchicha huo unaolimwa katika mazingira hayo. Utafiti wetu huu ambao tumeupa jina la madhara ya shughuli za kiutu za binadamu katika maeneo ya kulima mchicha, tuliufanya utafiti huu kwa kuzingatia hali halisi kwamba mchicha ni chakula muhimu sana kwa watu wengi, tena wa kipato cha kati na cha chini, ambapo sasa mazao haya hata hivyo imeshauriwa na wataalamu kwamba tule mchicha kwa afya zetu, kwa sababu mchicha unasaidia kuongeza virutubisho mwilini. Lakini tunatambua kabisa kwamba mchicha ambao tunautumia hasa katika maeneo ya mjini kuna changamoto nyingi sana kwamba mchicha huu unalimwa sehemu ambazo kwa kweli mazingira sio mazuri, kwa maana ya kuna eneo hilo sio safi, maji taka na kuna baadhi ya kemikali zinazotoka kwenye magari yanayopita. Kwa mfano michicha, maeneo ambapo mchicha unalimwa au mboga mboga kwa ujumla tuseme zinazolimwa karibu na maeneo ya barabara kubwa kwenye miji kama Dar es Salaam na sehemu zingine.
Kwa jina naitwa Arnold Amon Shoko, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu kutokea Shule Kuu ya Sayansi ya Kwa na Teknolojia za Uvuvi. Ni mwanafunzi ninayejishirikisha na shughuli mbalimbali za utafiti, na leo kwenye maonyesho haya nimekuja na utafiti wa namna ya kutatua tatizo la kuzaliana kwa kambale. Kama ambavyo wengi watafahamu, na kwa ambao wafahamu, samaki ya aina ya kambale ni samaki ambao hawazaliani wakiwa wamefugwa. Kwa hiyo wanahitaji namna ya kuzalishwa kwa namna ya kupewa vichocheo tofauti tofauti. Utafiti wangu umeanza baada ya kuona tatizo kwamba njia zinazotumika mbalimbali katika kuzalisha aina hii ya samaki zina gharama, kwa maana ya kwamba haziishi katika mzunguko wa maisha ya kila siku ya mfugaji, lakini pia njia nyingine hazikidhi matakwa ya mlaji. Kwa hivyo nikaanza kwa kufikiria kutumia vichwa vya kuku na vichwa vya bata katika kuzalisha samaki aina ya kambale. Na kutokea pale ni kwamba ninachokifanya, samaki huyu ili aweze kuzaa inatakiwa apewe vichocheo, ambao vichocheo vile ninavichukua kwa kichwa cha kuku au cha bata, na vichocheo hivyo ni tezi ya pituitary. Tezi ile nikishaichukua ninaiponda na naichanganya na maji yenye mchanganyiko wa chumvi, au kwa haraka haraka tu ni maji yale ya drip. Nikisha yachanganya naweza kuchoma mils 5 ili kuweza kupata solution ya kumchoma samaki na samaki aweze kuzaa. Sasa kutoa mayai. Sasa sindano ile itafanya kazi kwa muda wa masaa 12, na baada ya hapo nitamkamua yule samaki na nitaweka mayai yake katika chombo kisafi, na kutokea pale sasa nitachukua samaki dume, nitampasua na kuchukua mbegu zake za kiume ili kuweza kurutubisha mayai yale na kuweka katika kitotoleshi na kusubiri kwa muda usiopungua masaa 24 ili kuweza sasa kuanza management za kiukuzaji wa samaki kuanzia akiwa ametotolewa mpaka atakapomfikia mlaji.
Mimi naitwa Gaudensia Emmanuel, natoka Shule Kuu ya Elimu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni mhadhiri msaidizi. Na katika hii wiki ya utafiti na ubunifu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sisi kama Shule Kuu ya Elimu tuna miradi mbalimbali, mojawapo ukiwa ni mradi ambao unazungumzia utofauti wa ufaulu au matokeo katika shule za sekondari na msingi katika wilaya ya Lushoto. Katika utafiti wetu kuna mambo ambayo yamejitokeza. Jambo la kwanza ni kwamba katika matokeo ya darasa la saba ya kila mwaka kwa wilaya ya Lushoto, kwenye zile shule 10 hafifu za mwisho, lazima kutakuwa na shule ambayo itatoka wilaya ya Lushoto. Na kuanzia mwaka 2015 mpaka 2020 hali imekuwa ni hiyo hiyo. Kwa hiyo kama shule labda iliingia mwaka jana, mwaka ujao itarudi. Na kwa mfano matokeo ya mwaka 2020, shule 8 hafifu za mwisho zilitoka katika wilaya hiyo. Na viongozi wa wilaya hii wakiwemo ngazi ya elimu walijaribu sana kutumia mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba hili tatizo wanaliondoa kabisa ama wanalipunguza, lakini juhudi walizofanya zote hazikufanikiwa. Kwa hiyo wakaona Kunahitaji msaada wa kitafiti. Wakaja katika Shule Kuu ya Elimu kwa barua kuomba, jamani, shule wilaya yetu ina tatizo la ufaulu, tunaomba mtusaidie. Kwa hiyo sisi tukaandika pendekezo la utafiti na tukaomba fedha kwa ajili ya kuwezesha utafiti huo kutoka chuo, na chuo kikatupatia shilingi milioni 15 ambazo ni kwa ajili ya kuendesha utafiti huu. Na katika utafiti huu kulikuwa na awamu tatu za huu utafiti, ambapo mpaka sasa hivi tumefanya awamu ya kwanza na sasa tuko awamu ya pili. Awamu ya kwanza ilihusiana na kufanya kwanza uchunguzi wa awali ambao tunaita ni baseline study. Katika uchunguzi wa awali ili kuweza kubaini ni nini hasa sababu ya haya matokeo na kujirudiarudia kwa hili jambo, kwa sababu ni kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo tukaona sababu mbalimbali ambazo zilijitokeza. Sababu ya kwanza ilikuwa ni masuala yanayohusiana na jamii, maanake jamii ya pale Lushoto. Lakini sababu ya pili ilikuwa ni uongozi wa shule. Lakini sababu ya tatu ilikuwa ni miundombinu na vifaa vingine ambavyo vinatumika katika kufundishia na kujifunza. Lakini sababu nyingine ilikuwa inatokana na ufundishaji na pia kujifunza, kwamba walimu wanafundishaje na wanafunzi wanajifunzaje. Lakini pia sababu nyingine ilitokana na matumizi ya matokeo ya mitihani na kupanga sasa mikakati ya kuongeza ufaulu.
Kwa majina naitwa Faidha Halfan Mwitu, ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 wa uhandisi uchenjuaji wa madini katika idara ya uchimbaji na uchenjuaji wa madini, Shule Kuu ya Madini na Geoscience, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na hapa mbele yetu nina mfano wa mfumo mzima wa uzalishaji wa dhahabu kutoka kwenye hali hafi mpaka kufikia kupata miche ya dhahabu ambayo tunaijua na tumeshawahi kuiona hata kwenye TV. Kinachotokea ni kwamba huwa dhahabu inavyotokea katika uhalisia wake, katika hali yake hafi, inapatikana kama chembe chembe ndogo ndogo za dhahabu zikiwa zimejiachia katika ukanda mkubwa wa mawe. Kwa hiyo sasa mimi kama mchenjuaji, kazi yangu ya kwanza kabisa ni kuhakikisha naweza kuifikia ile dhahabu kirahisi. Naifikiaje? Naifikia kwa kupunguza ukubwa wa hayo mawe mpaka ifikie size ndogo kama ya unga ambao wenyewe sasa ni rahisi kwangu kuipata ile dhahabu. Kwa hiyo kwenye kupunguza size natumia hatua mbili, ya kwanza ikiwa ni upondaji, ya pili ikiwa ni usagaji. Tunaponda ili kupata mawe yakiwa na size ndogo inayoweza kusagika kirahisi. Baada ya hapo tunaenda kusaga ili kupata sasa ule unga ambao ni rahisi kupata dhahabu kutoka kwake. Nikipata unga, natengeneza tope kwa kuchanganya unga na maji ya kawaida. Kwa nini natengeneza tope? Kwa sababu inakuwa rahisi kwa hizi hatua za kikemikali kufanyika ndani ya hilo tope. Hatua za kikemikali zinazofanyika ni kwa kuchanganya na kemikali inaitwa cyanidi ya sodiamu au sodium cyanide. Yenyewe ina uwezo wa kuyeyusha ile dhahabu ikawa katika hali ya kuyeyuka kama chumvi inavyoyeyuka kwenye maji kwa kawaida. Hiyo hali inaniwezesha mimi kupata dhahabu sasa kama dhahabu. Na naipataje? Yale maji ambayo yanakuwa sasa yamesheheni dhahabu, ninaweza nikayapeleka kwenye process inaitwa electrowinning, ambayo yenyewe ni hiyo hatua ya tunapitisha umeme ndani ya hayo maji. Nikishapitisha umeme, ile dhahabu yenyewe ina tabia ya kukimbilia upande mmoja ambao tunaita kunakuwa na cathode kitaalam, sijui kwa Kiswahili niwekaje, ila ikifika kule sasa ndio inakuwa imetengenezeka dhahabu ikiwa katika ile hali yake ya ugumu. Sasa imechanganyika na hiyo cathode. Hiyo cathode imetengenezwa na vitu vingine, kwa mfano chuma. Na ipataje kutoka hapo? Huwa tunazichoma katika joto kubwa sana. Likifika huko zitayeyuka, na kwa sababu dhahabu ni nzito zitaweza kutengana. Dhahabu itakuwa kwake na kile chuma kitakuwa kwake. Dhahabu tutarudi kuipoza, tukiipoza ndio tunapata ile miche ya dhahabu ambayo ipo kama tunavyoifahamu. Na huu mfano wa huu mfumo wenyewe unaweza kutumika na mchimbaji wa kati mpaka mchimbaji mkubwa. Kwa sababu ya sababu za uwekezaji, kwa maana ya hela za kuwekea katika uwekezaji, ndio maana inaweza ikatumika na mchimbaji wa kati mpaka mchimbaji mkubwa. Wachimbaji wadogo wanaweza wakatumia mbadala wa huu mfumo, lakini kwa huu inakuwa inashindikana kwao. Sante, karibuni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ni chuo bora